Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithu ma shi'tum, sehemu yoyote mpendayo.
Ndio. Yaani ni uthibitisho. Yaani hapa mazungumzo ni hivyo, tusiyazungumze mengi, lakini katika masala ya ibahia basi mashia wanaongoza. Lakini pia kuna hata klipu ya Jalala hajafanikiwa kuichomoa katika hili. Ila tu anasema hata watu wa sunna wanaamini hivyo kwamba inafaa mwanamke kuendewa sehemu zote. Sawa? Sheikh mkuu wa Kishia Tanzania naye pia anasema hivi kwamba aya inajuzisha mwanamume kumtumia mkewe maeneo yote.
Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni makonde yenu, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Anna shi'tum, neno anna katika lugha ya Kiarabu lina tafsiri tatu. Tafsiri ya tatu ni haithuma, sehemu. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithuma shi'tum, sehemu yoyote mpendayo, masikioni, kichwa, ndiyo maana ya haithuma, puani. Kwa sasa anayekuja akawatuhumu mashia aituhumu Qur'an, na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, huwezi ukatumia aya hii. Kwa hiyo masala haya itiyanu nisaa fi adbarihinna, masala ya kuwaendea wanawake kwa lugha maarufu kinyume na maumbile ni masala mukhtalafun fi, ni masala wanawazuoni wamekhtalifiana. Sababu yake ni nini? Aya ni mujmal, aya haiweki waziwazi, na riwaya nazo vile vile haziweki waziwazi.
Annashitum, lakini aya ipo wazi. Aya ipo nini? Ipo wazi, haikusudii annashitum, inakusudia kaifia, sio annashitum maudhuia. Yani annashitum namna ya kuendea, sio annashitum sehemu ya kuendea. Maana kitu umeelewa hapo? Kwa hiyo aya yenyewe ipo wazi katika Bakara. Aya yenyewe ipo nini? Ipo wazi. Ni Bakara ya ngapi? Nakumbuka ni Bakara ya ngapi? Ile niangalie. Ni aya ya 222 mpaka aya ya 223. Yasalunaka anil mahid kul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala takrabuhunna hatta yatahharna fa yatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin nisaukum harithun lakum fatu harithakum anna shi'tum. Sisi katika tafsiri, ulama wa tafsiri wana kitu wanaita siaqul ayati. Na siaqul ayati ni ule mlolongo wa fikira iliyobebwa na hizo aya. Kwa hiyo siaqul ayati inaunga aya iliyotangulia na kuunga aya iliyokuwa kati na kuunga aya inayofuata, kwamba je, zina uwiano gani hizi aya katika hukumu. Unaelewa? Sasa aya ya 222 anasema yasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusiana na masala ya hedhi. Kul, sema wajibu Muhammad huwa adha, masala ya hedhi kwa wanawake ni masala ya adha tu. Fatazilu nisaa fil mahid, basi jiepusheni na wanawake wakati nini? Wa hedhi. Wala takrabuhunna hatta tuhurna, msiwakaribie wanawake mpaka watoharike. Fa idha tataharna, pindipo watakapotoharika, fatuhunna, waendeeni, min haythu amarakumullah, ile sehemu aliyokuamrisha nani? Allah.
Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutahhirina, Allah anapenda wenye kutubia na anapenda wenye kutoharisha. Ikaja aya nyingine ya 23, 223, nisaukum, hao wake zenu, harithul lakum, ni mashamba yenu, fatu harithakum annashitum, yaendeni mashamba yenu vile mtakavyo. Sasa siakul ayati inakuja hivi, amezungumzia hedhi. Hedhi ipo sehemu ya haja au sehemu ya mkojo? Sehemu ya nini? Ya mkojo. Kama ipo sehemu ya mkojo, wakati wa amri ya kujitenga na wanawake, sehemu ya haja imeondoka au ipo? Kama ipo, kwa nini tujiepushe nao wakati sehemu bado ipo? Kwa nini tujiepushe nao wakati sehemu bado ipo? Eti sipo. Aya inatuambia fatadhiru nisaa fil mahad, jiepusheni na wanawake wakati wa hedhi. Sasa sehemu ya hedhi ipo, sehemu hiyo nyingine ipo, kwa nini tujiepushe nao wakati sehemu ipo? Maana yake sehemu ya hedhi ndio inakusudiwa, kwa sababu ndio inakusudiwa, mjiepushe nayo. Halafu atakapotoharika, fatuhunna min haythu amarakumullah, waendeni sehemu aliyoamrisha Allah. Kumbe kuna sehemu aliyoamrisha au kuna sehemu hajafanyaje? Hajaamrisha. Unaona? Ikaja ikatuambia kwa vile msharuhusiwa huo muda ambao sio wa hedhi, sawa, nisaukum harithun lakum, hawa wanawake ni mashamba yenu. Shamba ni sehemu upande uvune, sio sehemu ya kupanda usifanye usivune. Shamba ni sehemu ya kupanda maji uvune. Sasa hapo shambani hapo ambapo mnapanda mnavuna, unaona hapo shambani hapo, fatu harithakum anna shitum, hilo shamba liendeni namna yote mweza hilo shamba mvune. Unaona?
Mwisho, samahani. Mwisho
Eh.
ile barua kwa sababu kidogo tutapata kama
Eh.
ya salama sana.
Mm.